Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Kama haya.
Yes.
Lakini pia siku hii ya leo ALIKIBA ameshinda kwa mara ya kwanza, na wewe ukiwa kama timu Kiba, leo unajisikiaje kwanza?
Tunajisikia furaha kwa sababu tulikuwa tunasema sana mnafungwa, mnafungwa, mnafungwa. Leo tumeshinda, tumepokea vizuri ushindi wetu na tunaambia watu kwamba sisi sio timu ya kufunga fungwa tu. Kwa sisi tunaweza tukashinda pia, leo tuko tuna timu nzuri, kwenye kuchagua selection ilikuwa nzuri pia, kwa timu bora, kwa hiyo kitu kinachosaidia.
Unadhani katika siku hii ya leo mmeweza kushinda katika sehemu gani? Kuwashika timu SAMATTA katika sehemu gani?
Ya, midfield nzuri, strikers nzuri, beki nzuri. Kwa sisi kwa beki dhaifu ni miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tumewachukua beki ambao wakata kuni. Kweli mchukua Muro na mchukua Ninja. Wale kwa hamna masiara kabisa. Ndio maana kuja kipindi cha kwanza kimeisha bila moja moja bila. Uhakika kwamba tulikuwa tumeshashinda goli moja na vitu vikawa vinaendelea.
Kapteni, umekuwa mtu mzuri sana katika upande wa Simba. Unazungumziaje Bernard Morrison leo ametangaza kuwa mchezaji wa Simba na ameonyesha kitu chake pale uwanjani? Ukiwa katika miongoni ambao watu ambao wameshuhudia Morrison amesajiliwa Simba, na wewe ukiwa kama pia ni miongoni.
Ni mchezaji mzuri ambao hata mimi leo nimeona tunasumbua, tulitamani upande wetu, lakini ndio hivyo, SAMATTA kamwahi, lakini point kubwa ni kwamba mcheza vizuri na Morrison mchezaji mzuri na combination ya Simba ilivyokuwa vizuri na 100% kwamba mwakani kazi itakuwepo.
Una lipi kuambia wa Yanga sasa? Mara Chama, mara Morrison, huko kuna Miquissone.
Yanga wewe nakwambia ikifika mechi ya Simba na Yanga wasije tu uwanjani. Walale tu, kwa sababu wanajua kinachotokea wanakijua. Hamna neno.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Hai.